Mkurugenzi mtendaji wa Young Africans huyu ni mmoja kati ya watu muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans, ni moja kati ya watu muhimu katika kulisongesha gurudumu na malengo ya Young Africans katika misimu hii mitatu ambayo amehudumu ndani ya kikosi hicho, na tunamzungumzia Etienne, huyu ni raia kutokea pale Kongo, lakini na uraia pia wa Zambia. Sasa ni kitu gani hasa ambacho anakizungumza hapa? Ni juu ya plans, strategies na of course dreams za Young Africans msimu ujao mara baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji takriban watatu wa kimataifa, na this time around tunaiona Young Africans ikiwa na wachezaji mahiri, wachezaji wenye uwezo mkubwa, na target ni nini hasa? Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba Young Africans inatamani ama ina malengo ya kucheza klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, kama si kuishia fainali basi ni kwenda kuishia hatua ya of course, kama si kuishia nusu fainali basi ni kwenda kuishia katika fainali kabisa. Hayo ndio malengo ya Young Africans, lakini pia kuna changamoto katika malengo hayo, tukibaini ya kwamba timu ambazo zimekuwa na ushiriki wa michuano ya klabu bingwa kwa takriban muda mrefu, of course consistency yao inaonekana kuwa kubwa na uwezo wao wa kujiimarisha, fighting spirit yao ambayo wako nayo imekuwa ni very fantastic, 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 lakini haiondoi uhalisia ya kwamba kama Young Africans itakuwa na maandalizi bora ya of course pigania nafasi ya wao pia kuweza kushiriki kikamilifu na wakiwa serious, basi there is of course a great possibility kwa upande wa Young Africans kuweza kufika mbali katika michuano ya klabu bingwa. Usajili wa Clatous Chota Chama, usajili wa Jean Baleke, usajili wa mchezaji Boka Chadrack, lakini pia usajili wa Aziz Andabwile, usajili wa mchezaji mfano, yote hizo yote ni usajili ambayo.